Someshe vizuri.
Amewakosea nini?
Basi tu.
Ehe.
Yani
Where's your sister?
Amewakosea nini? Mhm.
Ni basi tu.
Kwa mnamwonea.
Hatajua babake na babake mwenyewe kufa ni yani basi.
Mhm. Ah, kina nani nyie? Semeni majina yenu. Wa kwanza. Taja majina yako.
Kwa majina kwa kweli sitotaja, naomba tu mnisamehe.
Kwa nini hutaki kusema?
Yaani naomba tu mnisamehe kwa kweli, lakini nikitaja hapa
Polisi.
kwa tutakuwa hatuondoki.
Njoo.
Angapi?
Njoo, mwacheni.
Kwa nini?
Come, njoo, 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 njoo.
Kwa nini?
Njoo, njoo. Naona umepona, njoo. Njoo, usiangalie chini. Njoo, ushikilie fimbo, njoo. Njoo, Mungu amekuponya.
Kwa nini hamtaki kutaja majina yenu halisi?
Njoo. Njoo. Njoo kwa nini nataka njoo. Njoo. Njoo mpaka kwangu hapa.
Taja majina yenu.
Ameshakuponya Yesu aponya tena. Njoo.
Kwanza.
Njoo. Nishike mkono wangu, nishike mkono wangu.
Kwanza sema.
Yes, in Jesus' name.
Sema majina yenu.
In the blood of Jesus.
Najua kama mwenyewe anampenda sana Mungu, akijitahidi hivyo hivyo.
Nenda kutembea. Then you are healed. You are healed indeed.
Mpendwa mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi hiki cha kumtukuza Mungu kwa matendo makuu na ya ajabu yale ambayo anazidi kuyatenda kwa watoto wake siku ya leo, siku ya deliverance hapa kanisani Makongo Juu. Shalom.
Shalom.
Habari yako mama?
Mi si jambo.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Grace Moshi, natokea Kibaha.
Pembeni yako uko na bibi, huyu ni nani kwako?
Mama yangu mzazi.
Mama yako mzazi.
Ndiyo.
Amina. Siku ya leo tumeweza kushuhudia kwamba mamako ameweza kupokea uponyaji wake. Kwa ufupi, tunaomba utueleze tatizo hili la kuto kutembea lilimwanza lini?
Tatizo la kuto kutembea lina muda mrefu, kwa sababu tangu ameugua anakuwa anatembea na fimbo. Kwanza ananyanyuliwa, alafu ndio anashika fimbo anatembea nayo. Hawezi kuamka mwenyewe. Kitendo cha kushindwa kutembea ni zaidi ya miaka 5 sasa hivi.
Zaidi ya miaka 5. Na hivi sasa bibi ana umri gani?
Bibi ana miaka 93.
93. Na kwa muda wa miaka 5 alikuwa hawezi kutembea, hawezi kuinuka mwenyewe mpaka apate msaada.
Ndiyo, mpaka apate msaada.
Amina. Lakini siku ya leo tumeweza kuona mara baada ya mtumishi wa Mungu kumwekea mkono ameweza kupokea uponyaji wake na ameweza kutembea mwenyewe pasipo kushikiliwa wala kutumia msaada wa fimbo ambayo alikuwa akitembelea. Hebu tueleze ukiwa kama mtoto wa mama bibi yetu hapa, wakati akisumbuliwa na hili tatizo la kutokutembea kwa miaka 5, ni njia gani ambazo mliweza kutumia ili kuweza kumnusuru kutoka katika hii hali?
Baada ya kushindwa kutembea tumemnunulia hiyo fimbo, halafu tunakuwa tunambeba ili kumnyanyua. Ukishamnyanyua anashika fimbo anatembea. Kwa hiyo tumekuwa tunaenda hospitali, anapata tu madawa na kumsaidia kwa hiyo fimbo, hatukuwa na kingine zaidi.
Na je, mlipokuwa kule hospitali madokta walisema kwamba hili tatizo limesababishwa na nini na hatima yake ni nini?
Mama ana presha ya muda mrefu, ana vidonda vya tumbo vya muda mrefu, na Pia huwa analalamika sana figo na moyo. Hivi leo tumetoka hospitali, tumepima moyo, majibu tunayo hapa, tumepima vidonda vya tumbo hivyo, na tumepewa dawa nyingi tu, na ni kila wakati akimaliza dawa huwa tunaenda kumchukulia dawa. Ndio.
Lakini siku ya leo Yesu amemponya, amemweka huru kwa sababu mtumishi wa Mungu amemwekea mkono. Kila kitu ambacho kilikuwa kikimsumbua kwenye mwili wake hivi sasa hakipo tena, kimetoweka. Kikubwa ni kumwamini kwamba Mungu amekwisha kufanya. Na hebu tueleze ni changamoto gani ambazo mlikuwa mkipitia kama familia kwa wakati wote ambao mama alikuwa akishindwa kutembea mwenyewe?
Kama familia kwa kweli tumepitia changamoto nyingi. Ni lazima awe na mtu wa kumsaidia kumnyanyua halafu atembee. Ni lazima kumuogesha, kumvalisha, yani kila kitu awe na mtu wa kumsaidia. Lakini leo nimeshangaa tena nimefurahi sana kwamba eti ameweza kuacha fimbo na kutembea mwenyewe. Ni kitu ambacho nimeona ni cha ajabu, Mungu amemtendea miujiza.
Amina. Anaitwa Jehovah Wade ambaye ameweza kutenda hayo juu yake siku ya leo. Na una neno gani la kumshauri mtazamaji anayetazama kipindi hiki?
Mtu wa namna hiyo ninamshauri awaone watu wa Mungu waweze kumpa msaada. Kwa kweli hapa mahali nimeona kwamba yuko Mungu aliye hai, kwa sababu mama ambaye alikuwa hawezi kutembea kabisa, kwa neno moja tu tembea, ameweza kutembea. Kwa hiyo nawashauri watu ambao wana wazazi wa namna hiyo au wana ndugu wa namna hiyo ambaye hawezi kutembea au ana ugonjwa mwingine wowote ambao umeshindikana, afike hapa mahali kwa Nabii Sanga ili aweze kupata uponyaji.
Amina. Asante mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia kwa neno moja tu mtumishi wa Mungu alilomtamkia ameweza kupokea uponyaji bibi yetu. Habari yako bibi?
Nipo hapa.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Ulikuwa unajisikiaje kwa ujumla ukitembea?
Nikitembea lazima nishike fimbo niende polepole juu kwangu, kwa maana nini? Nimeugua siku nyingi na KCMC nimekaa huko nikapata na kipimo kikubwa.
Lakini hospitali hawakuweza kutatua hili tatizo.
Hospitali KCMC mpaka hospitali zingine huko chini chini nimesungusha sungusha mpaka nikatoka hapa.
Amen. Suluhisho ambalo lilipata ni fimbo ambayo unatembelea hii.
Mwanangu.
Wakati ukiwa unatembea pale, mtumishi wa Mungu alipokuambia tembea tembea, njoo mwenyewe, ulijisikiaje?
Nimesikia vizuri sana Mjukuu.
Umesikia vizuri.
Nimeamka kwa nguvu na Mungu amenisaidia. Weka mguu hapa, weka hapo, hivyo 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 tu.
Na sasa unaweza kutembea vizuri kabisa.
Nikaona nimeruka. Nikaona nimeruka hapo mjukuu.
Amina.
Asante.
Tumemtukuza Mungu kwa ajili yako bibi.
Asante.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu neno. Yote anayaweza. Tunarudisha sifa na utukufu mbele zake.
Amina.
Amen. Mama pamoja na bibi na familia nzima, tunamshukuru sana Mungu na tunamtukuza Mungu kwa haya yote aliyoyatenda juu yenu. Zaidi na zaidi, endeleeni kumshikilia Yesu, endeleeni kumtumaini na kumwamini. Mtazidi kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yenu.
Amina.
Amen.
Amen. Asante sana.
Amina.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.